Poa mambo?
Shwari, inakuwaje?
Kama kawa.
Uko poa?
Namshukuru Mungu.
Tumeona ngoma yako nyingine hii ya mwisho kabisa kutoa.
Yep.
Kwanza idea ilikuwa nini? Yele.
Idea Yelele ngoma fulani ambayo inahusu watu fulani wanakaa kijiweni kumuongelea mtu, hawakai kuongelea mambo yao binafsi. Yep.
Alafu kama una vibe vipi?
Vibe zipo mzee. Sema si unajua pilika pilika nini mwenyewe umeona. Yeah.
Au njaa kali.
Amna, sio njaa, mishemishe tu za hapa na pale.
Okay.
Yep.
Umesema ni idea ambayo
Inahusu watu wanakaa kijiweni kusema mtu, hawasemi ya kwao. Umeona? Labda mfano, Getu bwana anajishaua, anaringa, sijui nini na nini, vitu kama hizo. Ya, kwao nimejaribu kuwakosoa watu kama hao.
na ngoma uandishi ulikuwa wa nani?
Hii ngoma kama kawaida kwamba tulikaa mimi Mkubwa Fella na producer wangu Star J kama kawaida, tukashare idea, tukapata kitu kama hicho.
Okay.
Yep.
Nimeona pia kuna maneno fulani ya kisauzi sauzi hivi.
Yep, sure.
Pia hata staili ya uchezaji kama usauzi sauzi fulani. Ulikuwa unatafuta nini katika idea hiyo?
Kikubwa ni kutafuta uasilia kwa sababu tunafanya mziki wetu wa Kiafrika. Kama umeona hii Yelele ngoma fulani hivi na mdundo wa kihapa hapa kwetu, na ndio maana tumeenda Kiafrika zaidi. Nimewaza tu nyumbani, za nje. Yep, kitu kama hicho.
Okay.
Yep.
Na production ya nani?
Production kama kawaida, director Pablonga pale ndani amehusika kama kawa. Kwenye audio producer wangu Star J kutoka MNW Records, mkubwa na wanawe hapa.
Na kitu ambacho kimekufanya ufanye mziki tofauti. Mimi nimekuzoea kwenye kurap, kwenye zile rap zako, lakini sasa hivi umefanya mziki si tu uiteje, maana hata jina lenyewe linakuwa gumu kidogo.
Yep. Unajua mziki ni biashara anko, ushafahamu eh? Kwa kama saizi watu wanataka kitu fulani, tunajaribu kuendana na wakati kwamba sasa hivi ukichana ngumu ujue utaimbia chumbani kwako au na marafiki zako. Mziki biashara. Kwa hiyo kama biashara lazima tu change. Msanii kama kiraka, na ndio maana nimeimba na nimerap kidogo. Yeah.
Kwa wale watu ambao wamekuzoea Geti yule kwenye ngoma zile watakusikia au ndo tumeuama kabisa mziki huu?
Hapana, siwezi mjiasili aache asili. Tunaendana na biashara kama nilivyokuambia. Biashara ikirudi tena kwenye ngumu kuba, nitarudi vile vile.
Okay.
Yeah, biashara ikitaka niimbe taarabu nitaimba mzee.
Unaweza.
Kama kawaida.
Alafu sasa hivi kama umelegeza sana hata kwenye video nimeona umepiga makeup za hatari nini.
Ya, mtoto wa kike, mtoto wa kike yangu, asikwambie mtu. Unakaza mwisho wa siku, mimi mtoto wa kike. Yeah.
Wanabidi urudi tu.
Kama kawaida.
Okay. Project nyingine zikoje, mipango na nini?
Kikubwa kwamba hii Yelele imetoka, lakini pia kuna ngoma nyingine zipo zinasubiri muda, baada ya muda fulani hivi nitaachia kitu kingine.
Okay.
Yeah.
Rap gani wa kike ambaye wewe unamkubali sasa hivi?
Na wakubali wengi. Kwa hiyo nikimtaja labda wote nawakubali. Wote nawakubali yani. Hamna mmoja anayemkubali, wote nawakubali na napenda wanachokifanya, wananitia changamoto pia. Yeah.
Mtu gani ambaye anakupa changamoto zaidi kwenye muziki? Yaani ukimsikiliza unaona kwamba da, huyu huyu huyu.
Naweza kusema watoto wa kike ni wengi sasa hivi wanafanya hip hop. Kuna kina Tami, kuna Cindy Rose. Kwa hiyo nikiwaangalia hao lazima nipate changamoto kwamba mimi nifanye kitu gani ni wazidi wao. Yep.
Na unajiona wapi kati yao?
Mimi najiona niko mbali kwa sababu ukiangalia Yelele nimebadilika, sio kama vile ambavyo unanijua. Kwa mtu fulani nimepiga hatua na nitazidi kupiga hatua zaidi. Wajipange hisia yangu. Yep.
Mashambulizi yanarudi.
Kama kawaida, kama dawa. Yep.
Kitu gani ambacho unaweza kuambia Watanzania na mashabiki ambao wanafuatilia muziki wako?
Kikubwa support yao kwa sababu watoto wa kike ni wachache sana ambao tunafanya aina muziki wetu. Kwa hiyo watuwezeshe, watupushi, watusaidie medias mbalimbali, umeona mashabiki wa nje na ndani, watusupport aisee, tunaweza tukiwezeshwa.
Okay.
Ya, wadau waje pale Mkubwa na Wanawe, kwa sababu Mkubwa na Wanawe tupo watoto wengi sana kama 100 na afu kiangalia watoto tunamtegemea mtu mmoja. Kwa hiyo tunaomba pia wadau wajitokeze kumuunga mkono Mkubwa Fella, Saidi Hassan Mlinge, diwani wa kata ya Kilungule.
Okay.
Yep.
Wasanii wengi wa kike wamekuwa wanapata changamoto sana kwenye kufanya muziki wao.
Yep, sure.
Kwa upande wako wewe changamoto ni nini?
Changamoto kubwa ambayo nakutana nayo mimi katika mziki wangu ni aina ya mziki wangu ambao nafanya. Kwa sababu ukiangalia jamii Au familia zetu zimechukulia kwanza mziki ni uni, hasa mziki wa hip hop. Wanakuambia mtu ukiwa mwana hip hop lazima sijui uvute bangi, unywe pombe, lakini hicho kitu hakipo kabisa. Kwa kuna watu wakiangalia wanajua huyu Getu anafanya mziki huu, huyu atakuwa anavuta bangi au anakunywa pombe. Lakini kitu kicho hakuna, kwa sababu kama mimi ukiniangalia nafanya mziki kwa nguvu zangu, sinywi pombe, situmii kileo cha aina yoyote. Yep. Kwa hiyo changamoto kubwa sana ambayo nakutana nao, pia kukatishwa tamaa. Utakuta mtu akwambia mtoto wa kike unafanya mziki wa hip hop umeshindwa kuimba. Hiyo ni changamoto kubwa ambayo pia nakutana nayo kama mimi.
Okay.
Yep.
Kwa mzazi wa kike ambaye haamini katika mziki na anamzuia mwanaye kufanya muziki, unaweza ukamwambia kitu gani au unaweza ukampa ushauri gani?
Yep, sure. Cha kwanza wazazi waangalie kwanza mtoto anataka nini. Unajua mtoto kile ambacho anachotaka kama mzazi tunapaswa tumuunge mkono. Ila tatizo wazazi wengi wanajua kwamba labda mtoto akitaka mziki wanajua kabisa ni uhuni. Lakini kitu kama hicho hakuna. Mimi wazazi wangu wamejua kwamba Getrude napenda mziki na ndio maana wakanisupport hadi leo nipo na wananiunga mkono. Kwa hiyo wazazi tuangalie watoto wetu wanapenda nini na tuwaunge mkono pia, tuwashauri, tuweke katika misingi iliyo bora kupitia hicho hicho ambacho wanataka kukifanya.
Okay.
Yep.
Chochote ambacho unacho?
Kikubwa wa Tanzania, mashabiki, medias, tunaomba msapoti mziki mzuri. Hiyo hapo Elele ipo kwenye YouTube. Ukitaka kuiangalia unaandika GE2 pale unaikuta. Pia unifuate Instagram natumia GetTMK, Ge2TMK, Facebook, Twitter. Hivyo yani. Support yenu I say.
Big time.
Thank you man.